السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله تعالى ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, turudi katika Ijumaa iliyopita, tulikumbushana ya kuwa wanadamu wote kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho wapo katika hasara, isipokuwa wale wenye walikuwa au wenye wako na hizi sifa nne: wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakatenda matendo yaliyo mema, wakawa ni wenye kuhusiana katika haki na wakahusiana katika subra. Kisha tukakumbushana ya kuwa lengo la mwanadamu katika dunia hii ilikuwa ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na itafika wakati ya kuwa huyu mwanadamu ataondoka dunia hii. Sasa kuna wale ambao kwamba wameiondoka dunia hii kwa ajali, kuna yule mwenye alikuwa katika sajda akaiaga dunia, kuna yule ameiaga dunia kwa kuzama, kuna yule aliyeaga dunia kwa kuchomeka na aina nyingi. Lakini mara nyingi utakapomsikia mtu ameaga dunia, watu huulizana alikuwa na nini? Na ndo tukapata ulama wanapoandika kitabu Janaiz, yale mambo ya kwanza ambayo kwamba watahusia katika mwanzo mwanzo wa kitabu huwa ni au masail kuhusu yule mgonjwa. Na jambo la kwanza kabla wa kuingia katika mgonjwa, tutapata ulama wakituambia yundabu likulli ahadi, inamlazimu kila mmoja an yukthira dhikra almaut, akithirishe katika kukumbuka mauti. Kila mmoja akumbuke ya kuwa muda wote kuanzia sasa ataiacha hii dunia. Iwapo utaambiwa kumebaki na jisaji moja peke yake, basi utampata mwanadamu akikathirisha ibada, akijilazimisha katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikupe mfano, mwanafunzi shuleni au madrasa akaambiwa Jumatatu kuna mtihani, utampata yule mwanafunzi amekaa na vitabu akiangalia. Alafu kwa wale wengine ambao kwamba wanasoma tahfidhul Qur'an, wakiwa wanajua siku fulani kuna mtihani, itakapofika ile siku hajui muda wake yeye ataitwa wakati gani kwenda kufanyiwa mtihani. Sasa utampata yule mwanafunzi amefungua Qur'an, anasoma na akirejelea akirejelea. Kwa nini? Anajua muda wote kuanzia sasa huenda nikaitwa mimi. Hivyo hivyo muda wote kuanzia wakati huu mimi na wewe tuweza iaga dunia hii, tumejitayarisha vipi? Sasa inamlazimu kila mtu akithirishe katika kukumbuka mauti, na yule mgonjwa basi analazimika zaidi. Alafu kati ya zile vitu ambazo kwamba tafaa kufanya, tulikuwa na mgonjwa wetu huyu, sasa tufanyeje? Jambo la kwanza ni kumtembelea mgonjwa kama yule, na hii ni fardhu kifaya. Iwapo patapatikana na mgonjwa katika sehemu, alafu hata Muislamu mmoja asiende kumtembelea, basi Waislamu wote wanakuwa na madhambi. Lakini wakajitokeza kadhaa wakamtembelea mgonjwa kama huyu, inakuwa imewatosheleza. Sasa kumtembelea yule mgonjwa ni haki miongoni mwa haki za Muislamu juu ya Muislamu mwenzake. Jambo la pili, wayukrahu italatu alqu'ud, ni makruh kuwa na vikao virefu. Tumekaa mbele yule mgonjwa hali yake taabani, tunaanza kupiga stori, umeona timu fulani, tukaanza kupiga stori, umeona jambo fulani, yule mgonjwa ikawa tunamuudhi. Sasa ni makruh, isipokuwa ikiwa yule mgonjwa mwenyewe ataka kukaa na mtu. Jambo lingine, hal nudhakiruhu bitauba, je, tumkumbushe huyu mgonjwa kuwa awe ni mwenye kutubia? Hapa ulama wanasema tumwangalie yule mgonjwa yupo katika hali gani. Ikiwa hali yake inaruhusu basi tumkumbushe, lakini sio tukaenda tumekaa naye mpe maneno ya matamanio kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, tumpatie matarajio kuwa atapona muda wote. Sio tufike una maradhi, wewe na madhambi yote unafanya, una kichapo. Tuwe ni wenye kumkumbusha, tuwe ni wenye kumkumbusha kuwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tumpatie maneno ambayo kwamba yatampatia rajaa. Hapa tuachane na kuwa kuna mgonjwa. Sasa mimi na wewe ndio huyu mgonjwa. Tasawur, wewe na mimi ndio huyu mgonjwa. Hivi sasa tuko katika hali mbaya, muda wowote tunaiaga dunia. Sasa tutawajibika kufanya nini? Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala aandika kitabu kwa jina Ahkamul Janaiz. Katika masala ya kwanza ambayo anaizungumza ni ma yajibu ala almarid, yale ambayo kwamba yule mgonjwa analazimika kuyafanya. Sasa huyu mgonjwa ni mimi na wewe. Na katika mlango huu ametaja mambo 12. Jambo la kwanza, Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala asema ala almarid, ni lazima na inamwajibu huyu mgonjwa an yarda biqada'i llah, kuwa aridhie na ile qada ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayasbira ala qadari, na awe ni mwenye kusubiria kwa ile qadari ambayo kwamba imempata, wayuhsina dhanna birabbi, na awe na dhana iliyo bora kwa Mola wake. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Nabii sallallahu alayhi wasallam asema ajaban li amri almu'min, ajabu sana amri ya huyu mu'min, mambo ya huyu mu'min ni ajabu. Inna amrahu kullahu lahu khair, hakika mambo yake yote yana kheri kwa ajili yake. Idha asabathu sarra shakara fakana khairan lahu, pale yanapompata mambo mazuri anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ikawa ni sababu ya kheri yake. Wa idha asabathu dharra, na pale atakapopatikana na madhara, sabara, akawa ni mwenye kusubiri, fakana khairan lah, na hiyo pia ikawa ni sababu ya kheri kwake yeye. Sasa katika kila hali ambayo kwamba ikampata Muislamu anawajibika kwa mambo mawili, ima amshukuru Allah subhanahu au awe na subra kwa yale ambayo kwamba yamemsibu. Ndio pale tukija katika Riyadhu Salihin, Imamu Nawawi rahmatullah alayhi katika mlango wa sabr analeta hadithi akisema, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, pale Allah anapopenda watu fulani huwapatia mtihani. Sasa mimi na wewe ndio huyu mgonjwa au tuna mgonjwa nyumbani, Basi tuwe tukiwakumbusha au tukikumbushana ya kuwa ni mapenzi ya Allah kwetu sisi mpaka tukapatikana na mtihani kama huu. Kwenye ile hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ya kuwa hakuna atakayemsibu huyu Muislamu, yani hata kudungwa na mwiba, isipokuwa ni sababu ya kusamehewa kwa madhambi zake. Sasa ala almaridhi an yarda biqada'i llah wa yasbir ala qadari, ni wajibu kwa huyu mgonjwa aridhie ile qada ya Allah na awe na subra juu ya qadari yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa yuhsina dhanna bi rabbih, na awe na dhanna njema kwa Mola wake. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih, asije akafa mmoja wenu au asife mmoja wenu isipokuwa ana dhanna njema kwa Mola wake. Jambo la pili ambayo kwamba Sheikh Albani rahimahullahu ta'ala asema wayambaghi alayhi, na ni inapendekeza kwa huyu mgonjwa au inalazimika kwa huyu mgonjwa ayakuna baina alkhawfi waraja, awe baina ya khauf na raja, yani anahofia ya kuwa zile dhambi alizofanya zisije zikampeleka pabaya, na awe na rajaa ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe, atamsamehe madhambi yake. Nabii sallallahu alaihi wasallam amemjia kijana mmoja akamuuliza, kaifa tajidu, unahisi vipi? Huyu kijana amwambia, wallahi ya Rasulullah, na apa ewe Mtume wa Allah, ya kuwa hivi sasa mimi natarajia kwa Allah atanikubali, Allah atanisamehe, na nina hofu na hofia madhambi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, haya mambo mawili khauf na raja, hayajumuiki kwa mtu katika hali kama hii, yani yupo karibu na kuiaga dunia, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampatia ile ambayo kwamba anatarajia, yani ametarajia kwa Allah atamsamehe, basi Allah atamsamehe. Na Allah subhanahu wa ta'ala wa amanahu mimma yakhaf, Allah subhanahu wa ta'ala atampatia amani kwa lile jambo ambalo kwamba alikuwa anahofia. Haya ni mambo mawili miongoni mwa yale ambayo kwamba Sheikh Albani rahimahullah ta'ala ameyataja. Sitaki kurefusha sana, tutaendelea kuanzia wiki inayokuja jambo la tatu na kuendelea, maana hakuna faida ya kurefusha na tukaondoka huko tumesahau kila kitu, bali tushike machache na tuwe wenye kuyakumbuka. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.